Unaweza enda mahali kule kuku halafu kesho yake kuku hiyo inakudai. Mungu anasema hivi, jua makosa yako wewe mwenyewe. Tulikuwa hapo. Jua makosa yako wewe. Halo? Tulikuwa hapo. Jua makosa yako wewe. Hata kama ulikula na ulikula bure uliko. Jua makosa yako wewe. Sasa vile. Jua makosa yako wewe. Good. Bado imekamilika. Namaliza ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Live if you want to succeed in your life, live simple life. Don't compete everyone. If you want to succeed in your life. Hiyo ni kisungu yangu ya class 8. Wewe ongea ile ya form 4 na university. Don't compete with everyone. Bwana Yesu asifiwe. If you want to succeed in your life, live simple life. Ridhika na kile ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Ridhika na kile ulicho nacho kwa mikono yako. Usiangalie kwingine. Fanya ya kwako, inua kwako, jenga kwako, tengeneza kwako, usiangalie ya neighbor. Wacha neighbor afanye vya kwake, nawe pia tengeneza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukae simple life. Simple life ni ile yani maisha yako umeyabalance. Ukipata mboga unakula, ukipata omena unakula, umeanguka nomoki rarua, nyama imepatikana uyebi hongo, samaki iko chafua meza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaa simple life. Maji ndiyo imepatikana, kunywa. Leo mama amesema hakuna kitu, koroga uji, watoto wakunywe uji, watoto wacheze kwa boma, wafurahi. Cheka na mume wako, usikasirike kwa sababu umekunywa uji. Kaa na watoto wako na amani, usihuzunike kwa sababu uji ndio imekuwa kwa boma. Live simple life. Maisha yako yatabarikiwa zaidi. Mungu anapoona umeridhika na chochote ulicho nacho, mambo yako yatainuliwa tu, maisha yatabarikiwa, utakuwa kwenye viwango vya juu. Bora ujitenge na uoga, jitenge na stress. La mwisho, learn to smile. Learn to smile. Jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajui kucheka, hata wanandoa hawajui kucheka, hata wengine wake zao wanaonanga wakicheka kanisani hapo, mpaka hata wengine wanakuja wanauliza bishop, bwana msachanga cha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wanastuka, mbona huyu mwanamke anakuuliza hivi? Yaani kuna watu hawajui kucheka kwa nyumba zao. Unapata mwanamke wiki vile ilianza mpaka imeisha hajaicheka na mume wake, na hata mume hajai mchekea, hata kuanzia Monday mpaka leo. Kuna mwingine hapo mume wake bwana tu yake hajai mchekea. Hey, amekuja hapa kanisani kuanzia Monday mpaka leo hajaiona meno ya mume wake, ameona tu meno ya askofu leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mke hapa hajachekea mume wake, alicheka tu na mother leo wenye wanapita kwa njia, lakini kwa nyumba hajaichekea mume wake kuanzia Monday mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine hajacheka hata na watoto wake. Anatoka hapa, nenda ucheze, peleka ujinga, kichwa baba yako. Mwanangu amelevile. Hii. Yaani hiyo tu ndio maneno iko kwa boma. Mpaka unashindwa. Hii ndio life gani? Learn to smile. Hiyo ni hata. Jaribu kujifunza kucheka, sura yako isikunjane kunjane tu izeeke mapema. Ukiangalia watu unaona wanakaa very very beauty handsome. Hao watu wanapenda kusmile. They know how to smile. Hiyo ni kisungu yangu ya class 8. Ongea yako hapo. They know how to smile. To smile. Na ukiona mtu sura yake inaanza kuzeeka zeeka tu mapema, inakaa tu yani anakaa sura ya mbuzi. Huyo mtu ujua kwamba hajajua kusmile, anakaa sura ya mbuzi. Huyo mtu hajui kusmile, na kitu inakuonyesha hajui kusmile, si ya kwamba hajui kusmile akiwa kwa watu, kwa vyama. Kwa vyama anajua kucheka, lakini akiwa kwake, kwake ndiyo inafanya anakaa sura ya mbuzi. Hebu piga picha vile mbuzi inakaa, hata ingekuwa hapa tungeiweka kwa kamera. Piga picha uone vile mbuzi inakaa. Yaani anakaa sura ya mbuzi. Ambia Mungu nisiwe kama mbuzi.
Nisikae sura ya mbuzi. Ambia Mungu nisikae sura ya mbuzi. Learn to smile. Learn to smile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukae na furaha every time. Roho yako iwe na furaha. Usiwe mtu wa kukaa na kuhuzunika kila mara. Unakaa na huzuni kila wakati. Yaani wewe kalasanu elale kilila. No, changamka. Changamuka. Bwana Yesu asifiwe. Learn to smile, jifunze. Jifunze kucheka, jifunze kufurahi. Yaani life yake ikae simple, unakaa mtu. Hmm? Wacha kuzoesha sura yako inazeeka kabla ya wakati jamani. Yaani mpaka mamaka anakushinda urembo. Even your mother anakushinda urembo kwa sababu anajua kusmile.